Pitia baada ya mechi nimekutana tena na ndugu yangu mwingine Ahmed wa Simba. Sasa kwanza akisema mara ya kwanza ameandika akizungumzia kwamba ni matokeo ya sare, maana jana imekuwa sare. Matokeo ya sare sasa tumeyapokea, ingawa hatukufurahishwa nayo. Kwangu mimi that was very very professional, kwamba umepokea ni matokeo yaliyotokea kiwanjani, lakini sikufurahishwa nayo. That is professional, kwa sababu mimi sikutaka matokeo ya namna hii, lakini ndio yalotokea.
Ni kweli.
Lakini baadaye nimekuta ameandika sehemu kwamba timu bora sana imetoka sare na timu dhaifu sana. That was disrespect. Huwezi kuizungumzia Yanga kama timu dhaifu sana ambayo imecheza dabi sita mpaka ya jana. Simba imemanage kupata sare tatu tu, mechi tatu zingine zote Simba imefungwa. Sasa ina udhaifu gani kufikia sana kiasi hicho? Nani sasa anafaidika? Yule alipata sare leo ya tatu au aliyefunga mara tatu na sare tatu, nani anafaidika? Nani ana timu dhaifu sana? Lazima kuwa na heshima wewe unapoizungumzia taasisi nyingine ile inayolingana na yako. Lazima tutoke huko, tutoke kule tulikokuwa zamani. Na juzi nilikuwa nazungumza na afisa habari mwingine mpya mjini, Hashim Ibwe, akawa ananihoji, anaziambia wewe afisa habari mzuri kwako aweje? Na nikawa namwambia kwamba tusirudi kule ambako watu waliupa ujinga nafasi kubwa kulikoni weledi.
Kejeli na maneno ya kubeza.
Tutoke humo twende mbele. Nyinyi vijana mnaweza mkatengeneza njia yenu. This is your generation. Mnaweza kutengeneza njia yenu ambayo watu baadaye watakuja kuona ni watu wa maana, kulikoni kurudi kwenye maneno ya hovyo, ya kejeli, hayana mpango wowote. Na kwa sababu tuliamua kuvipa vitu visivyo na maana nafasi, hasa sasa kwenye media na kwenye mpira wetu, ndio matokeo yake wakaibuka watu wengi, mara Mzee Mpili, mara sijui
Lakini wewe vipi kuhusu lile swala la malalamiko ya kadi? Uliona kama lina msingi?
lina msingi. Sikupendezwa na kitu kimoja tu. Priva yeye alisema dakika 45 refa ashatoa kadi tano, tena nne zinaenda upande mmoja. Si no. Wewe kiongozi, vumilia. Mwisho wa siku ilikuwaje? Mwisho wa siku sasa, kwangu mimi ukiniuliza leo Faisal alipaswa kumaliza dakika 90, nitakwambia no, kwa sababu ulikuwa na njano na akamvuta mtu kwa mkono.
La kupaswa.
Na sikuona Priva akiandika. You have to sustain.